Ama mnasemaje Ukambani? Watu wa wote mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Munijibu bwana. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu hajafanya kazi yoyote anapatiwa uongozi? Mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, hana idea, hana chochote, hata unapatia huyu mtu aongoze? Si Kenya itakwama? Mimi nawauliza, hii manyumba mrefu mnaona hapa, tunaelewana? Nimesikia kiongozi mmoja anasema ni kwa sababu ya ushuru. Mimi nataka niwaulize, ushuru mmeanza kulipa juzi? Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili. Mtu mwenye ako na akili ya kupanga maneno. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana watu wa Makueni ama hatuelewani? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, please. Tunaelewana my friends? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tupangane hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu. We have what it takes to change this country and make it a first world country in our lifetime. Na tutabadilisha hii Kenya, and I am committed and I am convicted and I believe that we can change this country in our lifetime. We have the plans, we have the commitment, we have the vision, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa? Sasa tumejenga hii nyumba zenu hapa. Tumeweka hapo shilingi bilioni 2. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka another 1 billion kwa mambo ya masoko. Tumeweka another 1.5 billion kwa mambo ya hostels. Na hiyo pesa sio pesa tumeenda kukopa kwa watu, ni pesa tumetumia akili. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wangwana wa hapa Makueni. Na mimi nataka mniangalie kwa macho. Si ndio? Hawa majamaa mimi nashindana na wao. Akili yao inaanza hapo kwa ukabila, inapitia hapo kwa chuki, inakuja kukwamia hapa kwa kiburi na madharau na kupinga. Ukiwasikia wanapinga housing, wanapinga affordable housing, wanapinga SHA, wanapinga maji, wanapinga soko, wanapinga funding ya elimu, wanapinga, na sio ati wanapinga wako na a different plan. Mpango yenyewe hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, Ni mzuri mnawajua. Ama mnasemaje watu? Ama mnasemaje watu wa wote? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekujia nyinyi tafadhali, kwa sababu we want to change this nation. Na mimi niko hapa Ukambani na sitoki, mimi nalala hapa leo, nalala hapa kesho, nalala hapa kesho, nalala hapa kesho kutwa. Mimi niko area. Kwa hivyo muanze kunizoea, mimi niko area. Ama namna gani? Kwa sababu mimi tayari nimeanza kuwazoea. Ama namna gani? Nyinyi hamjazoea ati rais anakuja kukaa hapa karibu 1 week. Mimi niko hapa kwa sababu nimeamua hii Ukambani, by God's grace, mimi sitaki tena Ukambani ibaki nyuma. Mimi nasema Ukambani tena, by God's grace, kwa mapenzi ya Mungu,